Upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ameanza kukupa maneno ya kukukashifu, ya kukufanya unyong'onyee, maneno kama mtu anakuambia ila we mfupi sana, au anasema umekuwa mnene sana, jitahidi kupungua, au anakuambia mi niko na wewe tu basi, lakini mi we hauna shape nzuri, au anakuambia huna hela. Maneno kama we ni mjinga, huna akili, huwezi kufanya chochote vizuri, we ni mzigo, huna faida yoyote. Maneno kama hayo. Au anakuambia ufanane na wanawake wengine, ufanane na wanaume wengine, au mtu anakuambia unamwona yule ni mzuri, fulani ni mzuri kuliko wewe, au anakusema acha kujiona, huna chochote, mimi ndo naye kusaidia kukupa uonekane kwamba wa maana, huna cha kujivunia. Au mtu anakuambia hakuna yeyote ambaye atakutaka ukiachana na mimi. Labda unavaa vibaya, wewe ni mzee, umezeeka, huvutii, familia yako ya ovyo. Yaani mtu anakupa maneno ya kashfa. Upo kwenye mahusiano ya design hiyo. Yaani unapewa maneno ambayo yanakufanya ujifikirie mara mbili mbili. Yanakufanya ukajiangalie kwenye kioo kwamba wewe kweli ni mzuri au sio mzuri. Mtu anakuchambua maumbile yako. Au kama umejifungua, umepata mtoto, anachambua tumbo lako. Yaani mabadiliko yoyote ya mwili wako, au mtu ulikuwa una fedha zamani sasa hivi huna, labda umepata changamoto, mtu anatumia kama silaha ya kukusemea, au yeye anatumia kuwasema wazazi wako, familia yako, kwenu, labda hamna kipato, yeye anakusaidia. Vitu kama hivyo, yani maneno fulani ambayo yanafanana na ukweli au saa ingine ni ya uongo kabisa, ila anayatengeneza tu afu anakuambia ili kukudhoofisha. Sasa leo nataka tuzungumzie watu wa design hiyo. Kwanza, maneno ya kashfa ndo dalili ya kwanza kabisa kujua kwamba upo kwenye mahusiano ambayo hayana heshima ndani yake wala nidhamu, na kwamba huyo mtu uliye naye anakudharau. Inawezekana zamani hakuwa hivyo, lakini sasa hivi amefikia level ya kukudharau. Either ni kuna kitu kimemfanya afikie hatua ya kukudharau na kuongea lolote analojisikia kukushusha hadhi yako, au we mwenyewe umechangia kwa sababu umemvumilia sana. Sasa hata yale matusi madogo madogo ya kawaida anaona kwamba hayafai, sasa anakupa makubwa, maneno ya kukudhalilisha, ya kukufanya ujisikie vibaya. Kwa hiyo moja kwa moja mahusiano yako sasa hivi yameishiwa heshima, ni ya kuvunjana heshima na sio tena yenye upendo ndani yake. Ni mtu ambaye anaweza akakuomba msamaha lakini akarudia tena. Ni mtu anayekuchukulia poa na lazima kuna mambo mengine yanaendelea. Either ana mahusiano mengine, kwa hiyo ndo maana wewe anakudharau, au kuna namna ameshaanza kufanikiwa kimaisha, sasa anakuona wewe uko level ya chini, hauendani naye, na anaona kwamba kuna watu wengine. Actually ni ameshaanza kuona watu wengine ambao wanafaa kwake yeye kwa sasa hivi. Anaona wana hadhi kuliko wewe. Ndio maana wewe anakushusha chini. Sasa tuziangalie sababu zinazoweza kufanya mtu awe hivi. Cha kwanza ni kwamba anataka kushusha kujiamini kwako. Labda anaona kwamba wewe unajiona una thamani, unajikubali. Kagundua kwamba unajipenda, anaona kwamba energy yako iko vizuri, unajiamini, unamchallenge, anapokosea, unamwambia kitu. Sasa ile ili kuivunja, ili kuishusha, ili kuikata ile hali yako ya kujiamini, anaanza sasa kukuchambua kwenye vitu ambavyo anaviona. Either ni vitu vinavyoonekana, vya kweli vipo au ni vya uongo kabisa, anavitengeneza, anakupandikiza kichwani kukunyamazisha, usiendelee kuongea au ujione mdhaifu, unyong'onyee. Na maneno, kuna maneno ambayo mtu akiongea yanakugusa moja kwa moja kisaikolojia na yanakudhoofisha. Kwa hiyo anataka uondoe focus kwenye kumwongelea yeye, kumsaidia yeye kubadilika au kumuonyesha, kupoint makosa yake, na urudi kuanza kujiquestion, kujiuliza wewe mwenyewe kwamba hivi ni kweli au sio kweli. Mfano mtu anakuambia wewe umbo lako sio zuri, una umbile baya sana, mi niko na wewe tu basi nakusaidia kwenye maisha, lakini ushukuru.
Yaani anatafuta namna uache kumuongelea yeye, uache kufocus kwenye machangamoto yake, urudi kujiangalia wewe, anageuza story kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye moja kwa moja anataka kushusha kujiamini kwako. Jambo lingine, mtu anaweza akatumia maneno kama hayo na mengine mengi ili kukudhibiti, kwa maana ya kukucontrol, utulie, usifanye ambacho unataka kukifanya, usiendelee kuwa yule ambaye umezoea kuwa. Anataka ujione hufai, anataka apate nafasi ya kuweza kukucontrol, kukuongoza anavyotaka, yani akupeleke jinsi ambavyo yeye anataka. Na anataka yaongoze hayo mapenzi yenu kwa hofu na si kwa upendo. Ukitaka kumuongoza mtu hata katika biashara, kazi ama taasisi, watu huwa pia wanatumia njia hizo za njia za kisaikolojia kutumia hofu, anakujengea hofu. Hata kwenye viongozi wa serikalini, serikali za watu huko, mtu anaweza kutisha watu ili watu waogope, wanyamaze kimya, ili yeye aweze kuongoza vizuri. Ndivyo hivyo hivyo hata kwenye mahusiano kuna vitu kama hivyo. Mtu anakutishia, anakupa maneno mabaya, anakuambia maneno ya kukudhoofisha, ya kukufanya ujione hufai, ya kukufanya ujione kwamba kweli upo hapo kwa ajili ni kama umesaidiwa tu, ili aweze kukuongoza atakavyo yeye. Maanake anajua kwamba wewe una akili, una uwezo wa kupambanua mambo, una uwezo wa kutafakari, una uwezo wa kudiskasi kitu na kukiongelea vizuri. Kwa hiyo namna pekee ya kukata hiyo ili aweze kucontrol vizuri, akuongoze vizuri bila wewe kubishabisha, kumuelewesha sana, lazima akushushe, akudogoshe, akufanye uwe kimya, akuambie kwamba wewe huna hela, angalia wenzako, angalia wenzako wanavyofanya, wewe urembo wako ni wa dukani, urembo wako sio wa asili. Wewe, yani atakupa maneno yote ambayo anaweza kukwambia ili uanze kujiuliza maswali kuhusu wewe na si kuhusu kile kitu halisi ambacho kilikuwa kimetokea au kuhusu mahusiano yenu. Kwa hiyo ni namna ya kutaka kucontrol. Sababu nyingine ni kwamba mtu ana hiyo tabia ya udhalilishaji wa kihisia. Dunia ina watu wa aina nyingi na kuna watu ambao huwa wanajisikia tu vizuri kudhalilisha wenzao, kuona mwingine anajisikia vibaya, ananyong'onyea, yeye anajisikia vizuri. Ushindi wake yeye anaupata kwa kuumiza wengine. Kuna watu wapo hivyo. Kwa hiyo unakuta ni nature yake tu kwamba yeye ni mdhalilishaji. Ndio kuna udhalilishaji wa aina nyingi, lakini huyu ni mdhalilishaji wa kihisia. Kwa hiyo atakupa maneno yoyote yale, yawe ni ya ukweli au ya uongo, ili mradi tu ujisikie vibaya. Na mtu kama huyo sio kwamba haelewi kuwa anakosea, anajua kabisa. Akishakuwa amekuzoea, ameshaona udhaifu wako, sasa ataanza kukuambia maneno ambayo anajua nikiyasema yatamuumiza. Lakini mwanzoni hakuwa anakuambia hivyo. Sasa hivi ameanza kukuambia, maanake anajua kabisa kwamba amefikia sasa level ya kuweza kukuvunjia heshima atakavyo. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba watu wa design hii ni watu ambao hawajiamini. Yaani ni mtu ambaye anahofia kwamba wewe unaweza ukamwacha, unaweza ukaona watu wengine bora, labda anakuona wewe si level zake kwa sababu hajiamini, anakuona wewe uko level za juu kuliko yeye. Kwa hiyo ili aweze kukuweka kwenye level zake, aweze kukushusha na kucontrol, lazima akupe maneno fulani ambayo yatakufanya wewe ujione upo level ndogo kuliko yeye. Kwa hiyo yeye akiwa hajiamini, usidhani kwamba anaweza akapanda juu kwako. Ukishakuwa na mahusiano na mtu ambaye hajiamini, anafanya kila atakachoweza kufanya ili akushushe wewe chini, uwe kwenye level yake au uwe chini zaidi kuliko yeye, ili kukuadabisha ukae hapo. Labda ukijiangalia unajiona kabisa wewe ni mzuri, unavutia, na watu wengi tu wanakuambia wewe ni mzuri, unavutia, lakini huyo unayempenda ndio anayekuambia wewe huvutii, anayekuambia wewe ni mbaya, anakuambia hufai. Ni kwa sababu yeye ana changamoto za kutokujiamini. Sasa anataka kukushusha uwe kwenye level ya chini Ili yeye aweze kujitukuza, aweze kujisikia vizuri, aweze kujiamini. Sasa unatakiwa ufanye nini? Kwanza unatakiwa usiamini kila unachoambiwa. Maoni ya mtu mmoja yasifanye thamani yako ishuke. Angalia kwenye maisha yako yote, huko ulikotoka, mpaka hapo ulipofika, ni watu wangapi wanakusifia juu ya hicho kitu ambacho yeye anaona ni kibaya. Ni kosa kubwa sana kudhoofisha utu wako wa ndani. Kwa maana ukishaamini kile ambacho amekwambia, utaanza kujiuliza maswali mengi, utaanza kujishtukia, utaanza kuona kwamba sio. Yaani neno lake moja linaweza likafanya uishi miaka miwili mitatu ukijiuliza maswali na kujichukulia poa sana na kujiona hufai kwa sababu tu umechagua kumwamini. Jua kwamba ni jukumu lako kila siku kuongeza thamani kwenye maisha yako, na ile thamani ambayo tayari unayo lazima uilinde kwa nguvu zote isipotee. Manake unapokubali maneno kama hayo, unashusha thamani yako wewe mwenyewe ndani yako kwanza, unakosa kujiamini, alafu ukiwa unaona watu wengine pia unajishtukia, kwa hiyo unaendelea kuua utu wako wa ndani na kupoteza furaha yako kwa sababu tu ya hayo maneno. Kwa hiyo usikubali. Mungu kaumba watu wote kwa aina tofauti tofauti. Hatufanani, yani hatuko wote wa sura moja. Kila mtu na sura yake na namna yake, na ndivyo jinsi ambavyo dunia inapendeza. Dunia inapendezeshwa na watu tukiwa tofauti tofauti. Kwa hiyo jinsi ambavyo wewe ulivyo uko unique na unavutia hata kwenye hicho kitu ambacho yeye anakitumia kama njia ya kukudhoofisha. Wewe mwenyewe ukimwangalia yeye ana mapungufu kibao, labda hauna nguvu ya kumsema au sio hulka yako kuongelea mambo kama hayo, wala sio tabia yako ya udhalilishaji. Una mapenzi ya kweli, huwezi kumdhalilisha kama anavyofanya. Lakini pia uwe kama ulivyo na hiyo nguvu ya kutokumdhalilisha yeye, basi pia uwe na nguvu zaidi ya kutoruhusu maneno yake ya udhalilishaji yaweze kukuvaa na kuchukua furaha yako. Jambo lingine, jitahidi useme kitu ambacho hujakipenda. Usikae nacho moyoni kinaendelea kukusumbua. Kama kuna maneno anaongea, labda na yeye kaongea kukukera afu likaishia hapo, lakini kwenye akili yako limebaki. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kwamba hichi kitu ulichosema hivi na hivi sikupenda, nimejihisi kudhalilika, umenivunjia heshima, mwambie. Kama ni mtu ambaye anakuheshimu, atakuelewa, ataomba msamaha na atabadilika. Lakini kama mtu hakuheshimu, ndo atafurahi wewe ukimwambia kwamba umeumizwa na ataendelea zaidi. Na ukishajua kwamba ni mtu ambaye anafurahia wewe kuumia, basi unaweza kuchagua kumpuuza. Kwa maana akiongea maneno yake hayo, akiona wewe hujali, unaendelea kuwa na furaha yako, ataacha. Maneno hayo ukiyapa nguvu na kuanza kulalamika na kumwambia unaumia sana, afu yeye anaendelea kufurahia, basi ataendelea. Ila ukionyesha kwamba una furaha hujali, ataacha. Ila kikubwa pia uangalie afya yako ya akili, uichunge sana, kwa sababu hiyo ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kama upo na mtu ambaye yuko na tabia hizo na wewe umeshindwa kupuuza hayo maneno yake, unaendelea kuyashikilia, yanakuumiza, inatakiwa mwisho wa siku ufanye maamuzi. Maana maamuzi ya mwisho ni ya kwako mwenyewe. Uone kwamba je, ni sawa, utaishi hivyo kwa staili hiyo mpaka lini? Maana si kila mtu anaweza kupuuza vitu. Inawezekana wewe kila siku unayabeba, unayashika, unayakumbuka, unakaa mwenyewe, unasononeka, unayawaza, unahadisia watu, unaumia. Basi angalia kwamba haya mahusiano nitaendelea nayo hivi mpaka lini, na mwisho wa siku uamue kufanya maamuzi ya kuilinda afya yako ya akili. Maana huwezi kuendelea kukaa sehemu ambapo panakuumiza na ukaendelea kuwepo hapo huku unajua unateketea. Ye haumii, ye hapotezi chochote. Ndo kwanza anazidi kufurahi na kuburudika na kuona mbinu zake zinafanikiwa, kuona namna yake ya kuishi inaendelea kumfavor yeye. Lakini unayeumia ni wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku na wewe ujifunze kuwa selfish enough kuamua juu ya maisha yako, kwa sababu maisha yako ni ya kwako, wewe una maamuzi yote.
Hujafungwa, lakini labda umejifunga mwenyewe kifikra. Ukiamua kufungua fikra zako na kuona kwamba wewe ni binadamu huru, una maisha huru, unaweza kuamua lolote unalotaka kujua maisha yako, imradi linakuletea furaha. Na imani umejifunza kitu na umeweza kuelewa vizuri na umetafakari. Ukiangalia kwenye mahusiano yako, utakuwa sasa hivi unaelewa kabisa kwamba huyo mtu wako anataka kukucontrol au ni yeye hajiamini au ni hulka yake tu ya kunyanyasa watu kihisia. Basi kama umenielewa, weka comment yako hapo, like hii video, share, subscribe kama hujasubscribe, pia gusa kengele ili nikiposti tena uje kusikiliza na kujifunza zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao.